Jambo la msingi leo ni habari ya Tanzanite. Tanzanite, madini ya Tanzanite. Mimi nimefanya biashara ya Tanzanite. Kwa nasafirisha Tanzanite, napeleka Europe, napeleka South Africa, na nimechimba Tanzanite. Na mtu yoyote ambaye amefanya biashara ya Tanzanite anaweza akaiongelea Tanzanite. Mimi nikaiongelea Tanzanite vizuri sana. Nilisikia taarifa ambazo niliziconfirm ya kwamba sasa hivi Tanzanite ni marufuku wale brokers kufanyia biashara hapa Arusha mjini. Tanzanite baada ya ukuta na baada ya serikali mpya hii ya Mama Samia, biashara ya Tanzanite imepelekwa Mererani. Katika taifa ambalo linahubiri biashara huria duniani, huwezi kuondoa Tanzanite ama huwezi kuondoa master dealer kufanya biashara ya kuuza na kununua Tanzanite Arusha ama popote Tanzania. Huwezi kufanya hivyo. Ulitarajia kuwepo na encouragement ya Tanzanite kuwepo kila mahali katika mikoa mikubwa na miji mikubwa nchini, na ipate uelewa mkubwa wa kutosha na thamani yake. Na toa wito na rai yangu ya kwamba kuna watu wengi wamekata tamaa kwenye hii biashara, wameacha kwa sababu makazi yao ni Arusha. Na ilikuwa ni rahisi wakati mwingine, mimi nikinakumbuka miaka ya nyuma, wanakuja wafanyabiashara hapa wanataka kununua Tanzanite kupitia kwa master dealer, kupitia kwa watu wenye master dealer license. Ilikuwa ni rahisi, watu wanakutana, wanauziana madini. Mererani kuna distance, mtu hawezi kuja hapa anataka madini ya Tanzanite eti aweze kununua Arusha mjini, anaweza kanunua Mererani. Unajiuliza ilikuwa ni fikra aina gani? Sasa kama ni Sendeka alishauri, unaweza ukajua kabisa kwamba Sendeka anaweza akawa na fikra za kijamaa sana ama fikra za kijima kama sio kijamaa. Nitakuwa na mkutano Mererani siku ya Jumatatu, ili jambo nitalieleza sana, na kesho na mkutano Karatu nitalieleza, na wiki ijayo utakapokuwa na mkutano wa Arusha mjini wa kuzindua operation ya safisha chawa katika jimbo la Arusha mjini, jambo hili tutalieleza kwa makini sana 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 sana. Kwa hiyo mimi press yangu ya leo ilikuwa ni kutoa wito, na nafahamu rais yuko Arusha, nafahamu waziri mkuu yuko Arusha, mawaziri wote nimewaona Arusha hapa. Na ninavyotoa wito huo, wajua natoa wito kwa mamlaka kabisa ya umma. Walikuwa hapa, waliona mapokezi yangu, kwa wanaweza wakajua nani nani mwenye mji. Kwa na mimi nawaomba sana kwamba wazingatie kauli hii, na mimi nawaomba wafanyabiashara wa mawe au wa madini ya Tanzanite wajenge solidarity kubwa na waendelee kupeleka pressure ili biashara ya Tanzanite iwe ni biashara huria, sio biashara ambayo inafanyika Mererani peke yake. Ukishakuwa na mfumo wa kibiashara ambao ni liberal, mamlaka zinachofanya zenyewe ni kutoa license, na ili uifanye Tanzanite isiende ikuwa illegal, tengeneza certificate of original. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza mkakati Tanzanite kama haina certificate aina fulani, hiyo Tanzanite haitambuliki. Kwa maana yake ni kwamba ukinunua Tanzanite ambayo haina certificates ya kuitambulisha, ambao mnaweza mkacomplicate sana hiyo certificate, maana yake hiyo Tanzanite ni fake. Ni kama vile ukinunua dhahabu, nani, ukinunua almasi ama kitu jewelry ya dhahabu ya almasi, unapewa certificate inaitwa Kimberley certificates, ambayo ile inasema hii diamond ni real. Unakumbuka wakati wa Angola ama wakati wa Congo, diamond ya Angola iliitwa kitu black diamond. Ulikuwa uwezi kuuza diamond ya Angola mahali popote duniani. Unakumbuka wakati wa Tanzanite, wakati fulani, wakati nafikiri mtakumbuka waandishi wa habari, wakati wa ile ya ugaidi, Tanzanite ilipelekwa ground, iliuzwa kama road light kwa sababu ilihusishwa na mambo na masuala ya terrorism, mpaka baadaye walipokuja kujirealize kwamba haihusiki nayo. Sasa unaweza ukatengeza certificates ya kwamba mtu yoyote ili ajue Tanzanite ni original na aweze kuibadili kuwa fedha atakapopata shida, inakuwa na certificate maalum, inakuwa na kodi maalum. Kama viwanda vya pochi kama Louis Vuitton, Prada, Inaweza ikawa na kodi maalum kwamba unachukua pochi unaipiga, una scan ile kodi, inakwambia ni fake ama ni original. Haya mambo yangeweza kufanyika kwenye Tanzanite. Huu ni kama tu ule ushamba ulienda kule kwenda kujenga ukuta karibu kilomita kadhaa. Ushamba ule. Ushamba kabisa. Huwezi kudhibiti wizi kwa kujenga ukuta. Unadhibiti wizi kwa kujenga mazingira mazuri. Kwa mfano, ukisema kwamba, na mimi nimeona hizi nchi zilizoendelea. Nchi zilizoendelea, kama unamiliki mali ya bilioni 100, kodi yako lazima ireflect thamani ya property ulizonazo. Leo hii wafanyabiashara wa madini ukitaka wasifanye smuggling ya Tanzanite, ni manake ni mfumo wa TRA wa kukusanya mapato uwe sambamba na hizi idara nyingine za kibiashara za madini ya Tanzanite, ya kwamba mtu akipata madini ya Tanzanite akapata na incentive, akapata leseni bilioni 10 ama bilioni 15, yeye mwenyewe aone kuna haja ya kuyarepresent kwenye Tanzania Revenue Authorities, kwa sababu akifanya hivyo anakuwa na guarantee ya fedha yake na kazi yake katika siku za usoni. Kwa hiyo kuzuia biashara kutokufanyikia hapa na kusema kwamba biashara ya Tanzanite haifanyikie hapa ni kuondoa uhuru wa kibiashara. Sasa hebu niambie, watu wangapi wamekatwa kwenye hiyo network ya biashara ya Tanzanite? Mererani ni sehemu ambako kuna chimbwa, lakini mimi ningeshauri hivi, Tanzanite uuzwe mahali popote Tanzania na ifanyike kampeni kubwa. Sio tu Tanzanite ionekane ni jiwe ambalo linaweza likanunuliwa na wazungu, lakini Tanzanite vile vile iwe ni jiwe ambalo wasichana ndani, wavulana ndani ya nchi wanaweza wakasikia lina prestige ya kulivaa, na manake utengeneze kwanza demand ya ndani iwe kubwa kuliko demand ya nje. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuiondoa Tanzanite kuuza Arusha mjini au Moshi ama Dar es Salaam ni ushamba katika fikra za kibiashara. Sasa wewe unataka jiwe lako liwe na thamani, alafu unaua supply. Yaani wewe unataka Tanzanite iwe na thamani, maana yake ni nini? Ongeza demand ya watu kutaka Tanzanite. Sasa ili uongeze demand, mahitaji ya watu kutoka Tanzanite, unaondoaje Arusha ama Kilimanjaro ama Dar es Salaam kwamba madini hayo hayawezi kupatikana? Msingi wao mkubwa ni huu, wanataka labda kufanya yawe rare, kwa sababu madini yanapokuwa adimu maana yake ni kwamba thamani inapanda. Madini hayawi rare kwa sababu umezuia yasiuzwe sehemu nyingine. Madini yanakuwa rare kwa mkakati wa serikali katika kufanya biashara. Kwa mfano, wakati Mole Laizer alipata jiwe la kilo 9 kilo 10 na ngapi, nilimwona mimi waziri akasema lile jiwe liliuzwa bilioni 15. Sasa swali langu moja, ni nani aliua biashara ya madini kama sio serikali? Unawezaje ukatangaza jiwe kilo 9 na la kilo 6 jumla, unawezaje ukaliuza kwa bilioni 15 wa Tanzania ambao ni dola milioni 6, dola milioni 7, wakati kuna saa ya Omega ama Rolex inauzwa kwa dola milioni 5, milioni 6 mpaka milioni 20. Kuna gari inauzwa dola milioni 10. Wakina Beyonce wanavaa chain za dola milioni 10. Maana yake unaposema kuna kitu cha kilo 7 ama kilo 15 kinauzwa kwa bilioni 15, we mwenyewe unashusha thamani, unashusha thamani ya hicho kitu. Ningekuwa mimi ningelipa lile jiwe kitu kinaitwa priceless list. Ningesema jiwe hili linauzwa dola milioni 150. Najua nisingepata mteja, lakini habari ingeenda duniani kote, CNN wapi, kila mahali kwamba Tanzania wamepata jiwe linauzwa dola milioni 150. Nini kingetokea? Kwa sababu dunia, taarifa ingeenda dunia nzima, kwenye maduka ya kuuza vitu vya thamani yenye aina ya Tanzanite, watu wangeanza kufeel prestige ya kuvaa Tanzanite, kwa sababu kuna Tanzanite moja imekuwa declared kwa dola milioni 150 mpaka milioni 300. Wakakosa hekima ya kibiashara. Kwa hiyo biashara ufanye banyo. Miaka ya nyuma kabla ya simu za mkononi, ulikuwa ukitaka kumpelekea mtu taarifa unamwandikia barua, ama mtu alikuwa anamwandikia barua mchumba wake, fulani bini fulani, usiku silali. Siku hizi baada ya mitandao kuna Snapchat, kuna Zoom, kuna kila kitu. Yaani siku hizi maisha yamekuwa rahisi. Hii press tumeita ndani ya masaa mawili kwa sababu ya communication. Kwa vitu havifanywi manual, vitu vinafanywa kwa akili. Ukitaka kupandisha thamani ya Tanzanite, wao wenyewe katika mikakati yao ya kununua mawe Wangekuwa wanayapa yale mawe bei ambayo ni unimaginable, alafu moja kwa moja thamani ya Tanzanite ingeanza kuonekana kuwa kubwa katika soko. Kwa mimi nasema kitu kimoja, narudia tena, na ni rai yangu sana kwa Mheshimiwa Rais, na rai yangu sana kwa Mheshimiwa Rais kwamba warudishe biashara ya madini, au brokers ambao wana leseni halali wafanye biashara ya madini mahali popote. Sasa je, wakifanya hivyo kodi itakuwa saved? Nani amekwambia Mererani madini hayaibiwi? Yaani Mererani kuna nini? Kuna kamera kila mahali. Yaani nani amekwambia Mererani madini hayaibiwi? Nani amekwambia madini yakija Arusha yataibiwa? Unaweza ukatengeneza utaratibu ya kwamba mgeni yoyote atakayenunua jiwe unakuwa na certificate maalum ambayo na unaitangaza kwamba mgeni asipokuwa na hiyo certificate Tanzanite yake inakuwa ni invalid. Hata Mererani hawaibi mawe. Mererani kuna kamera kila mahali. Ni tafakari za kijima tu. Kwa hiyo mimi jamani, nimewaita niseme tu ni kwamba Tanzanite ilikuwa imeajiri vijana wengi. Arusha ni mji wa kitalii. Kuna wageni wengi hapa wanaingia kuliko mji wote Tanzania. Biashara ya madini ya Tanzanite irudishwe, ianze kufanya kazi Arusha kama kawaida.